Apostle 10,000 mara 10, milango yake itafunguka sana. Okay, 1 minute.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Happy New Year. Umbali Mungu amenileta, namrudishia shukrani kwa yote yale ambayo ametenda maishani mwangu. Nimekuwa na shida ya kazi, nikaenda kuambia Apostle, Apostle amesimama na mimi, na wakati watu walitolewa kazi, nilikuja nikapata kazi kwa watu ambao walikuwa wamewachwa nje, watu 100. Kwa watu 15 wenye walichukuliwa, nilikuwa mmoja wao.
Tushangilie Yesu.
Na nilikuja nikapata hiyo kazi bila hongo, bila chochote. Mungu alisimama na mimi. Watu walitumia pesa, lakini mimi sikutumia chochote. Mungu alinipea kazi. Narudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Namshukuru Dad, amesimama nami kwa kila hali na mali. Wakati naporudi chini, huwa naandika message na kuanga saa 4 usiku ndio naandika message, namwambia yale napitia, naye ananiambia Mungu atakufungulia mlango, weka imani. Nami naweka imani yangu kwa Mungu, nazidi kumuomba Mungu, ameweza kunitendea. Imekuwa tarehe 29, kama nimekaa tu nyumbani, mwalimu mwenzangu akaniambia hebu angalia kwa account.
Angalia kwa account.
Naona ni kama
Ambia jirani yako angalia kwa account. So nisaidie tuhubirie huyo mtu. Umejua tuko wengi kidogo. Mwambie angalia kwa account. Kweyu. Ungeongea na huyo angelala. Ambia jirani yako angalia kwa account. Mzee Henry, angalia kwa account. Kuna kitu unaongea saa hii hata mwenye huna kitu angalia kwa account. Aha.
mi nikamjibu nikamwambia miaka 2 zote kama hatuoni pesa za kaunti. Sasa hii naangalia kwa kaunti. Kwani wameweka?
Sikia hiyo.
Yeye akaniambia wameweka.
Sikia hiyo.
Wakati niliangalia nikapata
Wameweka. Ninaambia watu wenye wanatakana waweke pesa wakuwekee. Yeah. Wataweka. Baba, Jamigori, ibo yudo pesa. Anyiso gi mondo giket ni pesa. Ok siling 10. Aluong pesa. Unaenda kutana na pesa mingi sana mzee. Siongei. Wacha nikuwekee hii alafu ndio ujue nimekuambia. Unaenda kutana na pesa. Hallelujah. Aha.
Niliweka agano yangu na Mungu wakati nitakuja kupata mshahara ya kwanza bila kutumia, kwanza nitapeleka mbele za Mungu zikaweze kuombewa. Wakati ziliingia nilishukuru Mungu na nikaambia Apostle, nilimwandikia message vile huwa naandika saa 4 usiku, ndio nilikuja nikamwandikia tena nikamwambia wameweka, na kabla matumizi yake naja kwako ukaweze kuniombea.
Na nyinyi mtafanya hivyo kweli? Nyinyi ni walafi ma. Mtakuja? Eh? Adier. Uwonda nyathina. Nyithinda uwonda. Ubokelo. Ere Sila gi Charles. Sila mar ya Ramola. Ere Sila. Eh? Wokoda. Ere Sila. Bana bachiena.
Nyamin mobiro.
Walipata pesa mingi, wanakuja nyumbani wananiletea 150. Nauliza mwingine ulipeleka wapi pesa? Anasema nilinunua ng'ombe. Kuna wewe mwingine nilinunua mabati. Kwani aposto? Nyinyi Bwana kubariki sana Sylvia.
Asante.
Mungu afungue milango yako. Usikope tena bali utaanza kukopesha. Mungu akulipie madeni yako yote. Kisha utasimama kwa miguu yako, utafungua biashara na utasonga tena. Ambia mwenzako, sisi hapa Jordan tunasonga mbele na juu. Wale wenye wanaendaga juu.
Chini sitaki hiyo, tunasonga mbele na juu. Ambia mwenzako tunasonga mbele na juu. Bwana akubariki sana, tumshangilie. Thank you, thank you. Thank you. Hallelujah. Ni juzi tu nimetembelewa na mwanangu na pia ni dadangu, anaitwa Violet, ni daktari. Tumefunga na yeye, tumekesha na yeye, amekuwa akipitia magumu. Pikipiki yenye ilinipeleka kwenda kuombea Edward wa Mama Daina ilikuwa imeleta huyo Violet pale Kamanji hospitali. Juzi amekuja kunisherekea na mimi akaniambia nimeongezwa mshahara. Na kando na hiyo, wenye wanajua vizuri Priska, unajua vizuri, tuliishi kwa maduka na yeye kama hana boma, wakisema kwamba akikufa atazikwa wapi. Amejenga permanent kubwa. Hey! Yeah! Aki huyu Mungu. Njoo, njoo, njoo. Kuja, kuja daktari, kuja daktari. Tushangilie daktari ako na sisi leo. Aki Mungu ni mwaminifu. Tupe microphone hapo enda. Karibu sana my daughter. Thank you. Chukua tu microphone. Nadhani anaweza imba kidogo, ni mwimbaji kidogo. Kidogo tu alafu aongee kidogo. Na nakwambia anapoongea sikia tu sauti. Huyu na Martha. Martha wanje uno bane ndamlea amba daktari. Martha wanje uno nende vayo uno. Kwanya kana ndamanya sana bese byanwa. Empower. Wala ngazi. Hatujashangilia Violet mwamu la kwenda. Kwa hivyo ninampea dakika 2 kisha nirudi na injili. Nadhani atafanya kwa kitu alafu aongee.
Hallelujah! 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 Hallelujah!
Amina.
Happy New Year!
Happy New Year to you.
Happy New Year!
Happy New Year to you.
Happy New Year!
Happy New Year to you.
Happy New Year!
Yes.
Niseme nini?